Sababu sisi wazalendo kusema kumikono ya serikali hatujapata kitu. Hata tunakuwa kila mara tunasikia Umoja wa Mataifa inashutumu serikali yetu ya Kongo. Sisi wazalendo tunashutumu serikali yetu ya Kongo. Serikali inateseka ndugu yangu. Sisi hawajatupatia kitu. Mimi ni Alexi Mwamba Dunia, kiongozi wa wazalendo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninaalika wakongomani wote. Cha kwanza tunashukuru soutien yenu kwetu sisi wazalendo, sababu bila nyinyi sisi hatungeweza hiyo kupambana na hadui. Na tunaendelea kuwaalika muendelee kutusaidia ili tuendelee mbele tuweze vita. Sisi hatuna mshahara, sisi tunakula kama vile mtoto wa ndege. Na Baraka ni mjini mama yake na kitovu cha wazalendo. Kama unasema fazi ingine, chezea kwingine, usichezee Uvira na usichezee Fizi. Pale ni kwao na wazalendo. Wazungu walituima sisi wazalendo vifaa, walituima chakula, walituima kila kitu, lakini wakapata fezea. Ni sisi wazalendo tulibakia na Goma. Siku ine tunapigana Goma, wajemadari wote kumbio, na sisi wazalendo tukabakia na mjini. Sababu ni mzungu ambayo anafizia dhahabu, madini, alimasi ya Kongo ili aendelee kujenga kwake na sisi tuendelee kubakia katika umaskini. Ndio anakuja kukikoropo yake mjinga Afrika mwenzetu kwa kututatiza, kutuua sisi wa ndugu zake kwa ajili ya wazungu. Ni wazungu ndio wabaya wenye kutuchonganisha sisi wa Afrika, na ndio hii yote mauaji inaendelea, sababu sisi tulifanya upendo ya kupokea Wanyarwanda kwetu na kusema mkae hapa, tuko wa Afrika, sisi wote ni watu wa moja, tutumike tukule mali pamoja. Lakini wao wanaona hiyo ni makosa, na wazungu wanawatumikisha, wazungu wanawatumikisha na kugeuza mtutu, kuchugua silaha, kutuua.
Jeshi la Kongo lilaaniwa. Mkongo hamuna jeshi hata saa moja, kwa sababu ni kweli jeshi la Mobutu na ndio liliacha hii laana ya kwanza. Wakati Kabila anakuya, Kabila le Père kuya kutosha Mobutu kwa madaraka, jeshi litemka temka vile tu la Kongo la Mobutu, na mpaka likawa linatekesha tekesha mingine tu, mngine fulani umetekwa, mji fulani umetekwa, mji fulani umetekwa, na mpaka gisi walifika Kinshasa. Inawezekana kabisa jeshi la taifa liwe linatemuka kabisa bila kudefendre nchi yao.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Tumerudi tena kama hivi, mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu TV, ambacho ni kisima cha habari mbichi mbichi. Kama unavyoona nipo live kabisa, nipo na wakuu viongozi hapa ambao wanasimamia operation zote za wazalendo katika maeneo haya. Na mheshimiwa Alexi, ningependa kujua uweze kutuambia ukweli. Kuna ukweli gani katika vita hii ambayo inaendelea kwa sasa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kuna ukweli gani zaidi? Hapo ningependa uweze kuongea kwa kina ili kwamba tuweze kuelewa, sababu sisi ambao ni raia tunabaki katika sintofahamu, hatujui ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Ni upi ukweli uliopo?
Ndio vita hivi ambao tunapigana kwa leo sio vita vya Waafrika peke yake. Vita hivyo tunapigana vita vya sisi wa Afrika na wazungu, sababu ni mzungu ambayo anafizia dhahabu, madini, alimasi ya Kongo ili aendelee kujenga kwake na sisi tuendelee kubakia katika umaskini. Ndio anakuja kukikoropo yake mjinga Afrika mwenzetu kwa kututatiza, kutuua sisi wa ndugu zake kwa ajili ya wazungu. Ni wazungu ndio wabaya wenye kutuchonganisha sisi wa Afrika, na ndio hii yote mauaji inaendelea, sababu sisi tulifanya upendo Ya kupokea Wanyarwanda kwetu na kusema mkae hapa, tuko wa Afrika, sisi wote ni watu wa moja, tutumike tukule mali pamoja. Lakini wao wanaona hiyo ni makosa, na wazungu wanawatumikisha, wazungu wanawatumikisha na kugeuza mtutu, kuchukua silaha, kutuua. Na ndio hapo sasa sisi Wakongomani mbele tulikuwa vipofu, hapo tumekwisha fungua macho na kujua ukweli, kusema hii kitu ambayo tupo tunaifanya, tunauawa na hawa wandugu wa Nyarwanda ni kupitia wazungu. Na ndio maana kwenye shamba la mapambano tukiona mzungu tunaua.
Ha?
Sisi hatuna gereza bwana, sisi hatuna gereza.
Hadi wazungu mnaua?
Akipatikana kwenye shamba la mapambano tunaua.
Sasa ikitokea amekuja upande wenu?
Yule mzungu mwenye anakuja upande wetu atupatie vitu sisi vya kazi. Yeye hatakuja pigana kuna nafasi yetu, sababu hakuna mzungu mwenye anajua milima yetu, hawajue pori yetu, hawajue kama nitachukua hii muti wala hii majani wala hii maji nitakunywa itanisaidia ili niendelee na nguvu. Ni sisi wenyewe ambao tunapasha pewa vitu na kuendelea mbele. Sisi hatutaki wazungu kuja nyuma yetu, sababu watakuja tu kutudanganya. Goma tulidanganyiwa na wazungu, serikali yetu ilidanganyiwa na ndio hapo sasa sisi Wakongomani mbele tulikuwa vipofu, hapo tumekwisha fungua macho na kujua ukweli, kusema hii kitu ambayo tupo tunaifanya, tunauawa na hawa wandugu wa Nyarwanda ni kupitia wazungu. Na ndio maana kwenye shamba la mapambano tukiona mzungu tunaua.
Ha?
Sisi hatuna gereza bwana, sisi hatuna gereza.
Hadi wazungu mnaua?
Akipatikana kwenye shamba la mapambano tunaua.
Sasa ikitokea amekuja upande wenu?
Yule mzungu mwenye anakuja upande wetu atupatie vitu sisi vya kazi. Yeye hatakuja pigana kuna nafasi yetu, sababu hakuna mzungu mwenye anajua milima yetu, hawajue pori yetu, hawajue kama nitachukua hii muti wala hii majani wala hii maji nitakunywa itanisaidia ili niendelee na nguvu. Ni sisi wenyewe ambao tunapasha pewa vitu na kuendelea mbele. Sisi hatutaki wazungu kuja nyuma yetu, sababu watakuja tu kutudanganya. Goma tulidanganyiwa na wazungu, serikali yetu ilidanganyiwa na wazungu. Walituima sisi wazalendo vifaa, walituima chakula, walituima kila kitu, lakini wakapata fezea. Ni sisi wazalendo tulibakia na Goma. Siku ine tunapigana Goma, wajemadari wote kumbio, na sisi wazalendo tukabakia na mjini. Na ndio maana sisi hatutaki kutuletea wazungu nyuma yetu. Sisi wenyewe tutapigania nchi letu. Wakongomani ni wengi, wako tayari kufia nchi lao. Wazalendo ni wengi, tupo tayari.
Na wiki iliyopita katika lile jiji la Uvira kulionekana utovu kabisa wa usalama, sababu watu wamefanya hadi siku 4-5 wakiwa ndani ya manyumba zao kutokana na kuwa mituto na milio ya risasi ilikuwa inasikika kwa wingi, huku wakiona askari wengi wakikimbizana kuelekea kwenye bandari la pale Kalundu ili kwamba wachukue mashua kuelekea Kalemie, na ikaonekana kuwa askari wengi wamekufa pale. Hilo swala limekuwaje? Mbona labda hilo swala mbona halieleweki kwa ukweli?
Wewe unajua walikufa na nini?
Niliona tu walikuwa wanakufa wakipigwa marisasi na wazalendo sijui na nini vitu mbalimbali, huku nao pia wakiweza kujibu mashambulizi, wakati askari wa taifa na wazalendo waliungana kuwa kitu kimoja.
Sisi wazalendo hatukupigana na askari la taifa. Wao wenyewe katika ile jeshi kuna wasaliti, ndio walikuwa wanapigana wao wenyewe kufia vitu ambao wanapora mali ya raia, wanapora mjini, na ndio wanakorogana. Wewe unataka enda katika boti, unataka enda katika meli, unataka enda katika pikipiki, kwa nini utaenda? Tukabulane bitu. Wao wenyewe ndio waliuana, sio wazalendo. Wazalendo hawakugusa serikali nini askari wa taifa hata mmoja. Wazalendo hawakugusa, ni wao wenyewe walikuwa wanafia kugabulana bitu ambao waliiba ya raia mjini wa Uvira.
Lakini ilipofika muda wa siku, baada ya siku mbili alionekana askari wengi wa jeshi la taifa wakiwa bila silaha, huku wakidai kuwa walinyang'anywa silaha na wazalendo. Hili swala kweli linawezekana mzee?
Sisi wazalendo tulisema askari la taifa, nyinyi munashindwa na mapambano, munashindwa na vita, mutupatie silaha, Mtupatie risasi, sisi wenyewe tubaki kwenye shamba la mapambano. Ndio wao peke. Ule wote mwenye unaona ana silaha akasema alipana kumzalendo, ye sio adui, ye ni ndugu yetu, alitupatia tu ili tuendeleshe mapambano. Ye mapambano inamshinda. Ni kama vile sisi ni msaada kwao, ya ile wanatuita wasaidizi. Nini jeshi la kujitegemea ndio sisi. Wao walitupatia silaha ya kusema hivi serikali haiwajali, haiwapatie kitu, sisi wazalendo wenzenu, sababu na wao ni wazalendo. Haliacha nyumbani kwao akakuja siga silaha kwa ajili ya kufia taifa, naye ni mzalendo. Na ndio pale alisema hapana, sisi tunakimbia, tunashindwa na vita. Akiona mzalendo mwenye kujitoa anasema ndugu yangu mimi nashindwa na hii mzigo, nashindwa fia taifa, chugua. Na ndio wanatupatia. Basi tukashukuru, walifanya upendo,
Na wale ambao walikuwa wanakataa, sababu kiuhalisia askari hawezi akaachia silaha hivi hivi. Kwa wale ambao walikuwa wanakataa kuachia silaha, walienda nazo manake.
walienda nazo. Ukenda kuta uangalie, ni wengi katika mjini, ni wengi mjini pale Uvira, ni wengi wazalendo, ni wengi na askari ni wengi, wana silaha zao. Mwenye alishindwa aliona ataendelea kutumikia nchi, halibakia na silaha yake. Ule ambaye alishindwa, anashindwa na mapambano, akasema hapana, mimi ni Mkongomani na wewe ni Mkongomani, chugua hii unisaidie kwa hii vita. Na ndio vile walipatia wazalendo kidogo kidogo masilaha.
Usiku wa kuamkia jana tarehe 24 katika jiji la Baraka huko tarafani Fizi zilisikika risasi nyingi zikirindima katika mji ule. Nini ilikuwa chanzo? Maana kuna mtu ambaye amenitumia swali anataka kujua hilo. Nini ambacho kilikuwa chanzo?
Pale kulishuka waaskari wasaliti, walitaka pora mji wa Baraka, na ndio pale wazalendo wenye kupatikana mahali hapo walisema askari hautapora mali ya raia, wao ni wezi. Si unaona katika jeshi letu wakuluna ni wengi, wenye walikuwa wanauana na mipanga, majembe, mashoka Kinshasa, ndio wakawajaza tele katika jeshi la taifa, na ndio wale wanaendelea wanaona wanashindwa na vita, wende wakapore Baraka. Na Baraka ni mjini mama yake na kitovu cha wazalendo. Kama unasema fazi ingine, chezea kwingine, usichezee Uvira na usichezee Fizi, pale ni kwao na wazalendo.
Nikiwa na waheshimiwa wawili hapa, mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu TV, tungetamani kupata ukweli kabisa, sababu wazalendo ni watu ambao kwa sasa ndio tegemeo la taifa la Kongo, kwa kipekee mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hiyo. Mheshimiwa General Mayele, tutegemee nini kwa wazalendo katika vita hii?
Wazalendo wana msimamo tu, hawatakubali nchi yao ianguke. Shuka ni shuke, hawatakubali nchi yao ianguke mpaka hili wa mwisho amalizike.
Na kuna uwezekano wa kuongeza mafunzo kwa vijana wetu ili kwamba wawe mahiri kama special force ambazo kwa sasa zinapatikana Kongo, wawe na uwezo wa kupambana hata katika kila mazingira.
Jeshi la taifa linatunzwa, kwa nini linakimbia? Na mimi nakuuliza hivi,
Yawezekana mimi sijui, maana mimi sio mwanajeshi.
kwa nini sasa unauliza kama ingekuwa heli baongezee mafunzo kwa wale wazalendo? Kupambana ni roho ya mtu, unasikia? Kupambana sio mafunzo. Mafunzo tu ni sheria, kujua ile sheria ya jeshi na ndio mafunzo, lakini kupambana ni roho, na roho yote uitwa askari juu ya nchi yenu. Chunga raia na mali yake, na uchunge mipaka ya nchi yenu. Ukiua ile huko mwanajeshi, hata huko mzalendo tu, mzalendo ni jeshi pia, kwa sababu ana huzuni ya nchi yao.
Na inapotokea swala askari wazalendo wanafanya makosa dhidi ya raia, ninyi kama viongozi mna adhabu gani kwao?
Askari mzalendo akifanya makosa juu ya raia, sio wenyewe tunamwazibu vikali sana, kwa sababu tunayua anashika silaha juu ya raia.
Kwa nini tena aenda akamtese raia? Na anashika ile bunduki juu ya raia. Tunamwadhibu sawa sawa na sheria.
Yawezekana mimi ni mtoto wako, ninapatikana katika jeshi la wazalendo, lakini nafanya makosa. Wewe kama baba yangu una haki ya kunitetea ili kwamba nisiweze kuadhibiwa vikali.
Kati ya makosa hakuna mtoto wa mtu. Kati ya makosa hakuna mtoto wa mtu. Awe mtoto wako akifanya makosa ni lazima aadhibiwe kisheria. Sababu we baba yako uko ndani ya sheria. Kwa nini sasa utaendelesha mtoto yako aharibishe na wewe ndio mwenye kusimamia ile mambo ya sheria?
Kuna watu wanaongea lugha ya Lingala na lugha zingine huwa wanatuita kwamba sisi watu wa mashariki, yani sisi watu wa Este, kuwa sisi ni Warundi, Wanyarwanda. Hili swala kweli lina ukweli na lipoje kwa sasa? Sababu hili ni swali ambalo kuna mtu ambaye aliliuliza, yeye ni msema Kiswahili, lakini amesikia watu wakimuita kwamba yeye ni Mrundi, Mnyarwanda, watu ambao wanapatikana Kinshasa, watu ambao wanapatikana katika mikoa mingine wanaita watu wa Este hivyo. Hili swala likoje mheshimiwa?
Watu na unaelewa Kongo inji ikiwa na makabila ya mingi ni vile tu. Ujanja ni mwingi. Kwa sababu Baswahili baku Mkongo. Bo na wale Baswahili kama baku Mkongo, nadhani ile lugha ya Swahili na ndio lugha kwa leo imetawala zaidi sana kwa Afrika yote mzima.
Yeah.
Na kwa hiyo ijapokuwa wale watu ya Kinshasa waitwa aseme wako ya huku side nani Muside Kivu, Nord Kivu, ndio wale wanaweza itwa ni Barundi, ni Banyarwanda. Basi ikiwa tuko Banyarwanda, tuko Barundi, kwa nini sasa Banyarwanda banatufuata kutushambulia?
Yawezekana wamekuja kuwatafuta ndugu zao.
Tunachangia kabila nao.
Wamekuja kuwatafuta ndugu zao labda.
Ndugu zao za wapi?
Ninyi ambao ni watu wa Este.
Hawawezi kuya kwa njia ile. Kama wanayua huku kuko wa ndugu zao, kwa nini wasiwalombe? Mpaka wakwe kwa mtoto wa bunduki. Wanafata kuya pora na kuiba. Na tena Wakongomani ndio wenye kuwapandisha vichwa. Bibaraka vya Wakongomani vyenye havina uchungu ya nchi yao.
Mwaka wa 1996 katika vita ya mapinduzi, askari jeshi wa Mobutu walifanya hivi hivi ambavyo tuliona katika siku zilizopita. Walikuwa wanatoka kwenye uwanja wa vita wanakimbilia Kalemie huku wakidai kuwa kwa lugha ya Lingala bazobeta mabe, eti kwamba wanapiga vibaya sana, huku walikuwa wanakimbia. Ha? Sasa tunashindwa kuelewa. Watazamaji na wafuatiliaji wa Iyamba Letu TV wanashindwa kuelewa. Je, kuna Kongo mbili? Kuna Kongo ile ambao wao wanatetea na Kongo ambao wanaikimbia, au ni Kongo moja? Hili swala mbona linazua gumzo sana kwa wafuatiliaji wetu na wakongomani wote kwa ujumla.
Unaona, jeshi la Kongo ni jeshi lenye kuwa sawa vile lililaaniwa.
Kulaaniwa.
Lililaaniwa. Jeshi la Kongo lililaaniwa. Mkongo hamuna jeshi hata saa moja. Kwa sababu ni kweli jeshi la Mobutu na ndio liliacha hii laana ya kwanza. Wakati Kabila anakuya, Kabila le père kuya kutosha Mobutu kwa madaraka, jeshi litemka temka vile tu la Kongo la Mobutu, na mpaka likawa linatekesha tekesha mingine tu, mngine fulani umetekwa, mji fulani umetekwa, mji fulani umetekwa, na mpaka gisi walifika Kinshasa. Inawezekana kabisa jeshi la taifa liwe linatemuka kabisa bila kudefendre nchi yao, na wakati uondekane naye vile kupiga Kabila ule ondekane kupigana na Kabila ile ile tena ilipitika ile Jumaa moya kukamata tena Sud Kivu na Nord Kivu na maeneo pengine bote balikuwaka wale bavamizi wa Nyarwanda na wa Uganda, ikawa tena vile hatuna jeshi, na ndio hii wakati tena unaona ni vile vile ni jeshi la kulaaniwa.
Tunataka kumaliza kipindi chetu hiki, lakini tungetamani kusikia mheshimiwa coordinateur, tungetamani kujua raia kwa sasa wameweka tegemeo kwa wazalendo. Je, wanahitaji kuuliza wategemee wazalendo au wazalendo nao watafanya kama walivyofanya askari wa Mobutu kipindi kile, kuacha miji ili kwamba iweze kuchukuliwa na mabeberu? Hili swala wanatamani kujua, je, wategemee, waendelee kutegemea wazalendo au tayari wameshakula rushwa?
Hakuna mzalendo ambaye anakula rushwa. Tunaalika waraia wote wa Kongomani wasema Kiswahili Wasema Kiingereza, Kifaransa, wa Afrika, wazalendo wa Kongomani watagomboa nchi yao katika mikononi mwa majangili ya M23 ya Wanyarwanda. Raia yetu ya Kongo itegemee amani na maendeleo kutoka kwa wazalendo, sababu bila amani hakuna maendeleo. Sisi kama vile wazalendo benye tunatetea nchi, tunaambia raia yetu itulie, ikuwe tulivu. Sisi tunafanya kazi kwa kugomboa miji yetu kumikono ya M23, turudishe amani ili maendeleo iendelee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na serikali yetu ya Kinshasa isikuwe inasikia kila mtu ambaye anaenda kumuona rais kusema ni mzalendo. Hapana, ni majangiri njo wengi wenye kutafuta vibamba kuserikali. Sisi wenyewe wazalendo tuko kushamba la mapambano, tunajiongoza sisi wenyewe. Wale ni wasaliti wenye kwenda kulilia nyuma ya rais, nyuma ya serikali, wapewe uongozi wa wazalendo. Tunafahamu jana walikuwa wanatumika na rais mustaafu wakituletea Wanyamulenge kusema kama wao ni wandugu zetu. Wanyamulenge ndio Wanyarwanda ambao tunapigana nao miaka mingi katika mtaa wa mjini wa Minembwe, na ndio wale walikuwa wanaenda wanafanya hata mitingi hapo kusema tuishi pamoja na wao. Ushaona nyoka na kuku binaishi pamoja?
Haijawahi kutokea.
Wakati gani mbuzi na chui wanaweza ishi nyumba moja? Na ndio vile sisi na Wanyarwanda ni maadui kwa leo. Hata raia ya Kongo na raia ya Rwanda inakuwa ni maadui sababu ya uongozi mbaya wa Rwanda. Na ndio maana tunaambia pia rais asikilize wazalendo. Sisi wenyewe tunajisimamia na tunaongoza uzalendo wetu mzuri, bila ubaguzi, bila matatizo. Angalia, mimi nipo mtoto wa Fizi, lakini ninaongoza hadi Bunia, ninazunguluka, tunaenda hadi tunashuka Tanganyika hadi Lubumbashi. Yule generali mwenye kupatikana pale Mayele, General Mayele anaongoza Sud Kivu mzima bila ubaguzi wa kabila.
Lakini mheshimiwa, tuambie kwanza hivi, La Force Populaire pour la Liberation FPL wana askari wangapi kwa sasa?
Leo Force Populaire pour la Liberation FPL ina waaskari 51,000, 51,000, 51,000 patriote wazalendo
Ha?
wenye kupatikana este peke yake katika jimbo tano. 51,000 wazalendo wenye kupatikana mu majimbo mbalimbali. Hivi hapa Sud Kivu tuna 22,000, unaenda Manyema kuna 17,000, unaenda Nord Kivu kuna 18,000, unaenda Tanganyika kuna 2000 et quelques. Wazalendo tuna Force Populaire pour la Liberation, ni kusema ni nguvu ya raia kwa kujigomboa. Tuna waaskari 51,000 na watoto juu, yani 51,000 et quelques de patriotes
Na chakula cha kuwalisha hao wote mnatoa wapi?
kwa mikono ya raia. Si unaona ni nguvu ya raia, ni raia ndio wanasaidia wazalendo. Sisi ni raia tunajitegemea, tunalima mashamba, tunafuga, tunafanya uvuvi, tunafanya biashara mbalimbali. Hiyo kidogo kidogo yetu yatokea mababu, na ndio tunaendelea, tunajitegemea.
Inawezekana mnaomba sana ninyi,
Sisi ni wenye kuwa na furaha ya kuona Kongo ipate amani, ndio wanatusaidia sisi. Hatuombe, sisi tunasaidiwa na wale wenye kutafuta amani ya nchi. Hakuna mzalendo mwenye kuomba, ila tunapewa kwa ajili ya amani ya nchi.
na tofauti na chakula mnapata nini kingine kutoka kwa raia?
Raia wanatupatia usafiri, wanatusaidia. Raia wanatupatia maongezi, yani communication, wao ndio wanatusaidia. Raia wanatusaidia na madawa, Ni raia. Sababu sisi wazalendo kusema kumikono ya serikali hatujapata kitu. Hata tunakuwa kila mara tunasikia Umoja wa Mataifa inashutumu serikali yetu ya Kongo. Sisi wazalendo tunashutumu serikali yetu ya Kongo. Serikali inateseka ndugu yangu. Sisi hawajatupatia kitu.
Inasemekana kuwa serikali inawafadhili kwa vitu vingi, vifaa vya vita, na serikali za nchi nyingine mbalimbali zinawasaidia. Hizi habari zimevuja kusema kwamba mnasaidiwa na nchi zingine.
Ndugu yangu, sisi ambao nchi tutapongeza ni nchi jirani ya Burundi. Tunayapongeza, Warundi ni wazalendo kupitia hata FARDC yetu. Warundi ni wazalendo kupita hata FARDC, sababu tunabaki na wao katika shamba la mapambano, lakini FARDC inakimbia, Warundi hawakimbie, tunabaki na wao. Wale ni wazalendo ndugu yangu, wanarudisha shukurani ambayo tuliwasaidia miaka iliyopita.
Aha. Mheshimiwa, tunamaliza kipindi chetu. Toa ujumbe wako kwa raia wa Kongo na utoe ujumbe wako pia kwa community international ambao wanakufuatilia kwa muda kama na huu.
Mimi ni Alexi Mwamba Dunia, kiongozi wa wazalendo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninaalika wakongomani wote. Cha kwanza tunashukuru soutien yenu kwetu sisi wazalendo, sababu bila nyinyi sisi hatungeweza hiyo kupambana na hadui. Na tunaendelea kuwaalika muendelee kutusaidia ili tuendelee mbele tuweze vita. Sisi hatuna mshahara, sisi tunakula kama vile mtoto wa ndege, na tunaomba muendelee kutusaidia ili tufikie kuleta na kurudisha amani nchini mwetu. Na tunaalika communauté internationale waache ujanja wako wanafanya, wanasema uongo katika vikao mbalimbali kutudanganya sisi Wakongomani. Rwanda toa vikosi yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia, na Rwanda anaendelea kusukuma vikosi. Hiyo ni ujanja, wanaongea kwa kinywa lakini mioyoni wanafanya vingine, na katika mikusanyiko wanaongea na nyuma wanafanya mikutanyiko ingine ambayo ya kumwambia endelesha mapambano. Na sisi tumekwisha gundua hiyo ujanja yao, waache hayo, hawatashinda raia. Wazalendo ni raia, tutaingia wa mti, wa mpanga, wa kisu, wa silaha, wa mikono, tutaingia. Kuna wakati tutapigana Nyarwanda moja, sisi 5, 10 tunashambuliana, sio mbali. Na ni sasa hivi hiyo tunaelekea kwa hiyo mauaji ya kiolela kati ya sisi na Wanyarwanda, ndio wao wanapenda na tutaifanya.
Da. Mheshimiwa, inaonekana unaongea kwa jazba kabisa huku ukimaanisha.
Ndio, mimi ni raia, mimi ni mzalendo. Saa ni saa, waraia hawataitika waendelee kusumbuka kukatiwa na mipanga na waachilie wazalendo. La, hiyo tunalaani. Wallahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kuingia mwezi wa Ramadhani tutakuwa tunahakikisha sisi kama tunafikia.
Inshallah. Hiyo itakuwepo inshallah.
Ndiyo.
Yawezekana General Mayele una la kumalizia.
Sawa. La kumalizia naweza sema kama natoa wito kwa raia yote, wale wote waombaji wafanye nguvu ili waombe inji yao, waombe watoto wao ili wapate nguvu za kupigana na adui. Na wale wote wa raia wenye kukaribisha ule adui mvamizi waache kile kitendo, kwa sababu kwa leo hii tunayua Goma pale Nord Kivu banaua raia sana pale ya mingi wale Wanyarwanda. Wakati unapokaribisha nyoka ujue ule ni nyoka ule, na wakati nyoka nadema nyumba yako atakumalizia maisha yako, ataimaliza. Ile ni mfano kabisa kwa raia wote wa Sud Kivu, Bukavu, Uvira, Fizi, waache ile kitendo ya kukaribisha hao wapumbavu wajinga. Tuwe pamoja sie wote, tushikane mkononi kwa mkono ili tupiga adui, tusimpatie nguvu za kuingia nyumbani mwetu. Ile ndio shukurani naweza tuma kwa Kongomani wote, Raia yote na wazalendo wote tujifunge pamoja, sie wote tupike huyu pumbafu mwenye kwa anatuvamia.
Asante sana mpenzi mtazamaji mpendelevu na mwaminifu wa Iyamba Letu TV ambacho ni kisima cha habari mbichi, habari moto moto. Nilikuwa nao viongozi ambao wanasimamia operation zote za wazalendo. Mheshimiwa, una watu ambao unaweza kuwasalimu kwa muda kama na huu?
Mimi nawasalimu wakongomani wote, wakongomani wote. Ninamsalimu Bwana Thompson Unji Batangalo, ninamsalimu wapashaji habari wote wa Iyamba Letu TV, Bwana Mheshimiwa Justin Ateambate mahali anapopatikana Canada.
Yes.
Tunasalimia wa Pasteur Hosea, tunasalimia president wetu wa M Yambondo Canada, tunasalimia Daftari Bili Mulongecha huko USA, tunasalimia Patriarche Cosco aliyotumwa na wazee. Tunawasalimu wazalendo wote. Sisi ni watoto ambao tulitoka katika uzalendo wa jemadari Dunia Lwendama. Tunamtakia mzee wetu Sikatenda Shabani uponyaji mzuri, yani ni mdhaifu wa uzee. Tunawatakia wajemadari Mtupeke, serikali ipate kuchunguza ukweli, iwaachie huru, wanafia uzalendo wa nchi. Tunawatakia watoto wote wa Est, wasema Swahili wote kwa jumla, watulie, ukombozi uko nakuja, wasiingie katika mtego ya Wanyarwanda, sababu wasiingie katika mtego ya wazungu, sababu wanatuchonganisha. Wanyarwanda warudie, wajiweke nafasi, wajue kama tuko wajirani milele na milele. Kongo na Rwanda watabaki kuwa wajirani. Waache kuua Wakongomani, sababu wakati mapambano inakuja kwao, wakumbuke miaka iliyopita, ile wanaita génocidaire ya 94, ile mauaji ikirudia tena mwinchi yao itakuwa vipi? Sababu sisi Wakongomani tumekuwa na hasira ya kufanya na sisi mauaji, tumekufa wengi kushinda ambao jinsi na wao walifariki. Waache, waalike, waambie yule mkaidi wabo Paul Kagame, rais wao, haache kuuisha watoto wa Rwanda na Wakongomani kwa ajili ya uchonganishi wa wazungu, sababu sisi wote ni wajirani, ni wa Afrika, ni watu wa Grand Lac, tupo pamoja na sisi tunaalika tu amani, na Wakongomani wote tunawasalimu mahali popote wanapatikana, wakanali, wajemadari wenye kusaidia wazalendo kwenda mbele. Asante.
Naam, ulikuwa nami Raja Le Prince kutoka Iyamba Letu TV, na hivyo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Tukutane katika vipindi vingine hapo baadaye. Alamsiki.